Ya kwanza Hawa yeye atakuja kujiuliza baada ya hasira kufanya matendo. Yaani kaziendekeza zile hasira, baada ya kwenda kuja zimekuja kujua kule sasa, laula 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 laula, ndo anakuja kusema pale laula laula, lau kama mie ningefanya hivi lisingekuwa hivi. Vipi shekhe? Ni hii nafsi amaratan bisui. Lakini hii ni nafsi ya mtu. Wengi sana wanapenda uovu, wengi sana wanapenda uovu. Ndo hawa utamkuta anavuta sigara mathalan. Akivuta sigara unamwambia bwana we, sigara ni haramu, sigara imekatazwa. Atakwambia hakuna aya katika Qur'ani iliyotaja sigara moja kwa moja ikakataza hivi. Hadithi akwambia hakuna, lakini atakwambia hii ni makuruhu. Bado anaendelea kuvuta zake sigara, ni makuruhu. Sasa utaangalia huo makuruhu wake, akifunga mwezi wa Ramadhani ile makuruhu haifanyi, anaifanya muda wa kufuturu tu. Kuna watu wanafuturu sigara, ukifika muda wa kusigara pale ile adhana tu Allahu akbar Allahu akbar, muda wa adhana ila Allahu akbar, akishasikia adhana yeye ndo Allahumma laka sumtu wa rizqika aftartu wa bika amantu zahaba dhamma wa btujat luqa thamata insha Allahu amin. Kapiga sigara yake tatu pale, anazimaliza pale. Lakini nini anasema yeye ni makuruhu. Sasa inawezekana tena wanaotafutaga mashehe, na kuna watu leo ukiwaambia ili jambo haramu, atatoka mlango, atatafuta mlango wa kutokea. Kuna saizi kuna ikhtilafu nyingi sana, tutafute labda kuna shekhe ambaye amejuzisha hili jambo, wamtafute huyo shekhe. Kuna shekhe ambaye kajuzisha hili jambo Basi ukikuta tu shekhe kajuzisha ile jambo, umeondoka shekhe. Sasa sigara kabla ya kuhama, sigara ni haramu mashekhe, na uharamu wake haikutajwa sigara haramu kwa mutlaq, lakini ilitajwa ni uharamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulhiku anfusakum biaidikum, ndio uharamu wa sigara ulipokuja hapo. Sasa wewe usitafute uharamu, sio kitu lazima kitajwe kabisa fulani haramu we. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala msiangamize nafsi zenu kwa mikono yenu. Mtengenezaji wa sigara kaandika bango lake pale kabisa, uvutaji wa sigara ni hatari. Tena ile hatari kaitia hatari kama Mwarabu vile kwa afya yako. Afu.